Tumeanzisha jukwaa la Hazina Connect mahususi kwa ajili ya kuelimishana, kuongeza ujuzi wetu wote kuhusiana na masuala ya fedha, masuala ya pesa. Lakini kabla hatujaenda mbali, ni muhimu tuangalie chimbuko la fedha. Watu wengi, jamii nyingi, katika enzi mbalimbali wamekuwa wana misemo mbalimbali, mingine mibaya, mingine mizuri kuhusiana na fedha. Moja ya misemo ambayo haitusaidii na inaturudisha nyuma ni ule msemo kwa Kiingereza famously wanasema money is the root of all evil, au kwamba pesa ni chimbuko au mzizi wa matatizo yote. Leo tunaenda kubomoa hiyo dhana. Karibuni Hazina Connect. Naitwa William Mungai, mkurugenzi mtendaji wa Hazina Financial Services, ambao tunakuletea jukwaa la Hazina Connect. Leo tunaangalia chimbuko la fedha. Fedha au pesa kwa definition, kwa tafsiri yake simple kabisa, ni kitu kati ambacho wanadamu wameamua wenyewe kina thamani fulani ambayo inawezesha kubadilishana bidhaa na huduma. Ni kitu kati, ni aina yoyote ya makubaliano ambayo binadamu mmeamua kwamba tutaweza kuitumia hiki kifaa au hiki kitu ili kubadilishana huduma au bidhaa. Kwa nini ilikuwa muhimu na kwa nini fedha ilianzishwa? Tukumbuke kwamba katika utafiti inaonyesha kwamba matumizi ya kitu standard ambacho ametengeneza yeye mwenyewe mwanadamu, tunaona kule Guangzhou, Henan Province, China, mkoa wa Henan kule China, miaka 640 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, ndio archaeologist hawa wachimbaji watafiti wanatuambia ndio ilipo saiti ya kwanza duniani ambapo walikuwa wanatengeneza sarafu za chuma. Hizi sarafu zilikuwa zinafanana kwa uzito, kwa muundo, na jamii ile ilikubaliana ndio watakayoitumia. Kabla ya hapo kulikuwa kuna nini? Kwa nini mwanadamu aliona kuna haja ya kutengeneza au kuamua au kukubaliana wawe na kitu standard, kitu ambacho wote wanakubaliana? Kabla ya hapo binadamu walikuwa wanaishi kwa kubadilishana moja kwa moja bidhaa au huduma. Biashara ya kubadilishana ndio iliyokuwa inawezesha mtu mmoja kupata bidhaa ambayo anaihitaji, lakini ilikuwa ni lazima naye ampe huyo mtu mwingine mwenye hiyo huduma au bidhaa kitu ambacho alichonacho yeye. Wanaita hii barter trade. Barter trade ni biashara ya kubadilishana bidhaa na huduma. Sasa hii barter trade ilivyoenda kwa miaka mingi, karne nyingi, wakaona ina matatizo. Matatizo ya barter trade, biashara ya kubadilishana. Moja, ilikuwa ni ngumu sana watu wawili mkutane ambao kwa wakati huo huo mmoja mnahitaji bidhaa au huduma ya mwenzake. Yaani unaweza ikawa wewe imefika, wewe ni mkulima, umefika muda umevuna, una mahindi mengi kwenye ghala, lakini mtu unahitaji viatu, lakini ukienda kwa mtengeneza viatu yeye hahitaji mahindi. Kwa hiyo hii kwa Kiingereza inaitwa kukosekana kwa double coincidence of wants, yani coincidence, watu wawili kutaka kitu kimoja kwa au watu wawili kutaka kitu cha mwenzako na yeye kutaka kitu chako, sio kila mara mlikuwa mnaweza kukutana katikati mkafanya biashara. Kwa hiyo unaweza ukawa una mali zako, lakini hakuna mtu anayehitaji kwa muda huo. Tatizo La pili la biashara ya kubadilishana ni kwamba bidhaa au huduma ulionayo inaweza ikawa ngumu kuitunza mpaka pale ambapo ikahitajika na mtu. Kwa mfano, una maziwa ambayo unafuga ng'ombe, wewe ni mfugaji, kila siku una maziwa. Kwa hiyo wewe ilibidi, kwa sababu maziwa hayadumu, hayakai muda mrefu, haswa kwa teknolojia ya zamani, ilikuwa inaleta umaskini kwa sababu unaweza ukawa una bidhaa nyingi ambayo kwa wakati huo hakuna mtu anaihitaji. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuitunza. Kwa hiyo barter trade ilikuwa ni ngumu mtu kutajirika, ilikuwa ni ngumu mtu kuweka akiba kwa sababu kuna bidhaa nyingi ambazo haziwezi kutunzwa kwa muda mrefu. Hiyo ilikuwa ni tatizo la pili kubwa la biashara ya kubadilishana. Tatizo la tatu la biashara ya kubadilishana ni kwamba kuna bidhaa ambazo hazigawiki kirahisi. Angalia, we unaweza ukawa una ng'ombe, mtu anahitaji nyama, lakini anachohitaji ni labda mguu mmoja tu. Sasa huwezi ukampa ng'ombe mzima, na yeye si ajabu hana bidhaa ya kutosha kuchukua ng'ombe mzima. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo ilikuwa ni ngumu kuzigawa na kufanya biashara pamoja. Huwezi ukanunua kiatu kimoja, lazima ununue pea, viatu viwili. Na lazima uwe una thamani ya kitu au huduma muuza viatu anataka, lakini hawezi kukuuzia kiatu kimoja, lazima ununue, lazima uchukue viatu viwili. Kwa hayo ndio yalikuwa matatizo matatu ya barter trade. Ndipo mwanadamu alivyoendelea kutafuta kitu gani anaweza kutumia kama kitu kati ambacho wote wanaweza wakakubaliana na ikaondoa haya mapungufu ya biashara ya kubadilishana. Katika hizi jitihada tumeona jamii mbalimbali wakitumia kitu adimu. Huwezi ukatumia mchanga, huwezi ukatumia mawe tu, hayo kila mtu anayo, hamwezi mkakubaliana kwamba yana thamani kwa sababu yako plentiful, ni mengi. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kutafuta vitu ambavyo ni adimu lakini vinaweza vikatunzika. Tunaona mwanadamu akitumia vijiti vya sabuni, vijiti vya chumvi, vijiti vya bidhaa mbalimbali ambavyo ilikuwa vinahitajika vitolewe kwenye ardhi, vitengenezwe ndipo viweze kutumika. Wanadamu wametumia vitu kama cowrie shells. Haya ni maganda ya samaki au snails waliopo baharini. Wanadamu wametumia hizo, binadamu wametumia shanga, kujaribu kukubaliana kwamba shanga idadi kadhaa ndio thamani ya huduma fulani au thamani ya bidhaa fulani. Kwa hiyo yote haya ni jitihada ya mwanadamu mwenyewe kutafuta kurahisisha upatikanaji wa bidhaa na huduma na waweze kubadilishana. Mwishoni, kama nilivyoeleza kuhusu jamii kama ya Wachina kuanza kutengeneza sarafu, walikuwa wanaziita sarafu za chepeo au spade coins. Lakini mwishoni pia ikaonekana kubeba metals, kubeba vyuma nayo ni gharama. Sasa vile vyuma au madini ambayo yalikuwa yanaweza kupatikana na kutunzwa yakaanza kutumika kama fedha. Madini kama ya gold, dhahabu, madini kama ya shaba yalikuwa yanatumika. Lakini kubeba sasa kubeba vijiti au kubeba bars za gold, za dhahabu, kwenda kununua kitu kikubwa, ikaanza kuwa tatizo pia. Zikaibuka taasisi na watu ambao unaweza ukaenda ukaweka dhahabu yako au chuma chako ambacho kina thamani kwenye jamii, jamii wanakitaka, na hizi taasisi na hawa watu wanakupa karatasi. Kwa hiyo hiyo karatasi sasa ambayo unapewa kwa kuweka au kudeposit vito vyako, chuma chako, dhahabu yako Fedha yako, kopa, shaba yako ambayo ina thamani kwenye jamii, ilikuwa benki, hizi taasisi au hawa watu wanakupa, na ndio chimbuko la taasisi hizi ambazo leo hii tunaziita benki. Benki ilikuwa ni sehemu unapeleka mali yako, wao wanakupa hiyo karatasi, baadaye ikaja kujulikana kama noti ya benki, bank note, lakini ilikuwa ina kitu umekiweka kule ndio wanaweza kukupa, na hiyo unaweza ukaenda ukaitumia kununua bidhaa na huduma mbalimbali katika jamii. Hapa ndio tunaona taasisi hizi ambazo mpaka leo zipo, zinatoa huduma. Sema kazi ya kutoa sarafu, kazi ya kutoa hizi noti zikasogea kutoka kwenye benki na hawa watu binafsi, sasa ili jukumu likawa la serikali. Na hii ilikuwa ni hatua muhimu sana, kwa sababu jamii ilivyokubali serikali yao kwamba hawa ndio viongozi, hii ndio taasisi, hii ndio serikali yetu, basi imani katika hiyo serikali ilifanya pesa au fedha ianze kutumika kwa maeneo mbali zaidi, kwa sababu ya hiyo imani kwamba hii karatasi ina thamani fulani ambayo tumekubaliana na serikali yetu ndio walioichapa, nikiipeleka kwenye benki kuu ya za wakati huo, na mpaka leo hiyo ni ukweli, basi nitaweza kupata thamani ya hii karatasi nilionayo. Na hiyo ndio chimbuko ya hii system ya sasa tunayoiona inatamalaki duniani. Kwa hiyo pesa, fedha ni kitu ambacho mwanadamu ameanzisha mwenyewe imsaidie katika kuishi, katika kubadilishana huduma, katika kupata bidhaa anazozihitaji. Fedha sio kitu hasi wala sio kitu chanya, ni kitu neutral, ni kitu ambacho wewe unavyoenda kukitumia ndio kitaleta matokeo chanya au kitaleta matokeo hasi kwako. Kwa hiyo pesa ni nini? Pesa inatuwezesha vitu kama vinne au vitano. Ya kwanza ni kitu kati, ni medium ya kubadilishana huduma au bidhaa. Pesa ni kitu ambacho unaweza kutumia kuthaminisha huduma au bidhaa. Jamii mnakubaliana. Kingine, pesa inakuwezesha kulimbikiza mali au kutunza mali au kutunza akiba. Lakini pesa inakuwezesha kulinganisha kati ya huduma moja na huduma nyingine au bidhaa moja na bidhaa nyingine. Hivyo basi pesa ni nyenzo ya mwanadamu, haina mwenyewe, kwa maana kila mtu una haki na una uwezo wa kupata pesa na una uwezo wa kupoteza. Una uwezo wa kutumia pesa ikuwezeshe. Hakuna mtu ambaye anasema pesa au ukoo au familia kwamba mimi tu ndio nayetakiwa kuwa na hizi pesa. Hapana, pesa ni democratic. Pesa kila mtu anaweza kuitumia, na ndio maana sisi katika Hazina Connect tunasema tuna demokrasia ya fedha. Demokrasia ya fedha inahitajika, inabidi ikae kwenye akili ya kila Mtanzania, kila Mueast Africa, kila Mwafrika, kila mwanadamu kwamba kila mtu anayo haki ya kupata pesa. Siwezi kumaliza kuongelea kuhusu masuala ya fedha bila kuongea kuhusu leo hii tuko wapi. Leo hii tuna fedha mpya ambayo teknolojia imetuwezesha. Hii ni digital currency au fedha ya kimtandao. Fedha ya kimtandao zipo hizi ambazo kwa mfano tunatumia kwenye simu, mobile money, inayotokana na fedha taslimu. Unampa mtu anaweka fedha kwenye mtandao wako ili uweze kuisafirisha, au unatoa fedha zako kutoka kwenye bank account au sehemu nyingine unaiweka kwenye simu na kuweza kuisafirisha. Hii ni digital currency, lakini ipo crypto. Crypto ni tofauti, hii ni jambo geni.
Crypto imeanzishwa toka 2009 huko Marekani, na imekuwa leo hii crypto haswa Bitcoin ambayo ndio ilikuwa crypto ya kwanza imetamalaki. Ni 40% ya crypto zote. Crypto ni fedha ambayo wanadamu wamekubaliana kwamba inatumia mahesabu na inazalisha sarafu, na hii sarafu wanavyozidi kuongezeka watu na kuiamini, basi ndiyo thamani yake inaongezeka. Sasa kuna aina nne za sarafu hizi zinazoitwa cryptocurrency, sarafu za kidijitali. Ya kwanza ni hii Bitcoin, ndio iliyokuwa ya kwanza, lakini kwa mifano ipo Ethereum, ipo Tether. Hizi zote ni aina za crypto. Bitcoin inaitwa a payment currency, yani ni malipo, unaitumia hela hii kwa malipo. Ya pili ni utility, yani matumizi mahususi. Kuna crypto zilizoanzishwa kwa matumizi mahususi zaidi ya malipo, kwa mfano kutunza thamani. Ya tatu ni security crypto au crypto umiliki. Hii ni hati ya umiliki katika kampuni au taasisi au jitihada fulani. Na ya nne inaitwa stable coin au sarufu tulivu. Kwa tafsiri yangu inamaanisha hii ni crypto ambayo imeunganishwa na fedha halisi zinazotolewa na serikali. Hizo ni aina nne za crypto. Kuna payment, kuna security, kuna utility na mwisho kuna stable. Ziko nne. Tutaongelea kwa undani zaidi katika show nyingine tutakavyofafanua zaidi manufaa na madhara ya cryptocurrency. Kwa leo nadhani niishie hapo. Tumefafanua chimbuko la fedha na niliahidi kwamba tutaondoa dhana potofu. Hivyo basi, kama mnavyoona, fedha, pesa ni jitihada ya mwanadamu kujikomboa na changamoto za kupata huduma, za changamoto za kubadilishana bidhaa, na ndiyo manufaa ya fedha. Usiweke kitu kibaya kuhusu fedha, usiweke kitu kizuri kuhusu fedha. Fedha kila mtu anaweza akawa nazo, fedha kila mtu anaweza akazipoteza. Hichi ndio tunachoita demokrasia ya fedha. Uelewa wako, ufahamu wako kuhusu kanuni za fedha inaanzia hapa. Umeelewa chimbuko la fedha. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kutazama Hazina Connect. Tukutane tena episode inayofuata. Asante.